Zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, yo bane, wagwan, kama kawa kama kawis, Robby, that is my name. Na leo nadondoka kupiga story na mshikaji ambaye anafanya vitu vingi sana mjengoni hapa. Nakutana ya bonge moja la sehemu ambalo limeandikwa tattoo, lakini hapa juu pameandikwa Sniper. Tunachora tattoo za aina yote. Tunadondoka ndani kupiga naye story mbili tatu, alafu utapata kujua ni vitu gani ambavyo mshikaji anavyo. Behind of the camera nipo na mtu mzima Jaydanshined, so kana sisi tuna drop ndani, alafu stories zitakuwa mob sana. Welcome mzee, karibu sana. Ndo tunaingia umndani nini kuweza kupiga interview na mshikaji. Ah, oa ni aje mzee? Kama kaa fresh babu, Sniper yupo ndani nini? Haina noma bane, decoration naiona hapa imeng'aa kinyamwezi zaidi, au sio? Unyama ni wa kutosha sana. Tunadondoka ndani kupiga story na mtu mzima. Ni aje mzee? Kama kaa mishe safi. Sniper Inc, naona vitu fulani hivi vimekaa kinyamwezi sana. Haina noma mzee, tukae tupige story mbili tatu, alafu tupate kujua ni vitu gani ambavyo vipo humo ndani. Bane, ni aje mzee?
Bwana fresh mzee.
Kama kaa bana, umekuwa mtu mmoja ambaye unachora tattoo kali sana hapa mjini.
Kama kawaida ndugu yangu.
Historia yako kwanza kuchora tattoo ilianzaje?
Bwana, unajua kwenye kazi nyingi mtu unakuwa inspired, eh? Ya, unakuwa inspired. Mara yani hapo awali kwanza mimi unajua kwanza kabla ya yote ili uwe mchora tattoo lazima uwe mchoraji. Kwa hiyo nilikuwa nachora picha, nafanya hizi portrait. Nilianza zamani sana kuchora yani. Tangu niko shule ya msingi huko. Kwa hiyo madarasa ya chini sana nilianza kuchora. Kwa hiyo baada ya kuchora chora sana nikawa nachora, kuna picha fulani labda ni mtu unakuja unanipa picha bwana nataka unichore. Mimi nakuchora fresh. Lakini kuna jamaa mmoja hivi ndo alini inspire mimi kuingia kuwa kwenye hii game la tattoo artist, eh. Anaitwa Fari Tattoo Master. Zamani ni mchoraji mkubwa sana. Zamani sana. Kwa hiyo alini inspire sana. Alafu naweza nikasema kama brother yangu. Kwa hiyo issue nyingi za kuchora tattoo nilikuwa namuuliza hivi. Kwa hiyo issue nyingi sana nilizitoa kwake. Umeona? Kwa hiyo ile inspiration kubwa ya mimi mpaka kuwa tattoo artist nimeitoa kwake. Kwa hiyo nimekuwa inspired ndio maana nikawa tattoo artist. Naweza nikasema hivyo. Mtu akimwona kwa mfano unachora tattoo, sio kwamba tattoo artist tu, hata kama umechora tattoo wanakuwa wanakuchukulia yani kwamba wewe uliochora tattoo una tabia fulani ambazo ni negative, eh. Kwa upande wangu kwa ndugu kuna baadhi walikuwa hawakubaliani na mimi kufanya kazi hii, na kuna wengine hawajali wala nini, wanasema wewe you just go on. Kwa hiyo mimi issue ambayo nilikuwa naiangalia kwanza, unajua mimi nilikuwa naangalia mimi kama mimi nafanya kitu ninachokipenda, unajua. Mimi nafanya kitu ninachokipenda, kwa hiyo mimi na focus na kitu ambacho nakipenda, ndio maana nikafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sikuangalia fulani hataki, sijui fulani, mwisho wa siku mimi na maisha yangu. Umeona? Yeah.
Na mwanzoni kipindi unaanza kabisa kuchora tattoo, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo?
Changamoto kubwa unajua kwa wasanii wengi wa tattoo ni equipment, hivi vifaa. Umeona? Vifaa upatikanaji wake unakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini ukishajua wapi navipata vifaa, unakuwa umesha fix hilo tatizo. Hiyo yani changamoto hiyo changamoto unakuwa umeimaliza. Changamoto kubwa kabisa ni vifaa, upatikanaji wa vifaa. Kuchora unaweza ukawa unachora fresh, mimi nachora. Sawa, sasa kifaa, vitendea kazi utavipata wapi? Ukishajua unavipata wapi, hiyo changamoto umeimaliza. Kwa hiyo mimi nilivyojua navipata wapi vifaa vyangu, najua na kifaa kikiisha nakipataje, nanunua wapi, kwa hiyo nikawa nimetatua hilo tatizo.
Na kwa mtu ambaye labda ana dream za kuwa kama wewe, awe mchoraji tattoo, labda inabidi uwe na shingapi ili useme kwamba yo, inabidi nifungue ofisi yangu kama ofisi ambayo Sniper nayo ili niweze kuanza kazi yangu rasmi?
Yani unajua hapo siwezi nikasema uwe na shilingi ngapi. Yani cha kumwambia ni kitu kimoja, sawa? Naweza nikamwambia hivi. Yeye kama atakuwa na uwezo wa kupata machines au vifaa tu muhimu, anaweza akawa tattoo artist, lakini sio mpaka afungue ofisi. Anaweza kwanza akawa tattoo artist, hata tu akawa mtaani tu anachora, tayari ameshakuwa tattoo artist. Then swala la kufungua ofisi sasa ni yeye mwenyewe na bajeti zake. Umeona? Ila cha muhimu awe na vifaa na hajue anavipata wapi hivyo vifaa. Sasa nikisema gharama ya vifaa vinatofautiana, maana vifaa vingi vya tattoo havipatikani Bongo hapa. Umeona? Havipatikani Bongo. Kwa hiyo siwezi nikamwambia eti Ukipata shilingi ngapi utaenda labda sijui Kariakoo uende ukanunue, hapana. Vile vina vingi unavipata nje. Hata ukipata kuna watu wanauza hapa TZ, lakini kidogo bei yake iko juu sana. Kwa kifupi ajipange tu kimtaji.
Ni kujipanga, sio?
Yani
Wivu wa mapenzi na kazi zako ni vitu ambavyo vinaendana. Kuna warembo tunaona unawachora tattoo na unakuta unawachora sehemu ambazo ni sensitive sana, au sio? Umeshawahi kupataga kesi kutoka kwa mshikaji yoyote, labda ulimchora manzi yake, yeye akaja kukumind, bwana mbona imekuwa 1 2 3 na vitu vingine kama hivyo?
hiyo issue hapana, haijawahi kunitokea, lakini huwa najaribu kuiepuka na naiepuka kwa njia hii moja. Kwa mfano anaweza akaja mrembo kutaka kuchora tattoo, si ndio? Ambao anataka kuchora tattoo labda ni privacy, eh? Na sasa mimi nitamuuliza kwanza. Kama ana boyfriend basi nitaruhusu aje na boyfriend wake. Unaona kwenye hii black chamber na boyfriend anakaa hapo, mimi namchora. Umeona? Wawe kama ni couple wawe wawili nitamchora. Lakini kama mmoja amekuja ofisini mimi namchora, tutasaini tu, kuna sehemu amekubali tunachora. Umeona? Kabla ya kumchora kuna sehemu tunakubaliana nataka kuchora sehemu fulani tunachora. Umeona?
Na nini maana haswa yeye kusaini hicho kitabu au ile daftari ambalo umeliandaa kwamba bana tunamchora sehemu sensitive inabidi asaini, na watu wa kawaida huaga wanasaini na wenyewe pia?
Yani kiufupi kabla hatujachora tattoo lazima kuna sehemu nakupa tunasaini unachora tattoo. Iko hivi. Ya, lengo la kufanya hivyo kwanza unaweza ukamchora mtu tattoo. Unajua unaweza ukamchora mtu tattoo na akaenda kukushtaki na wewe ukawa na ukakutwa na makosa ya kumchora tattoo. Anaweza kaenda kushtaki, bana mimi nilichora tattoo nimeelewa sana nisijielewi. Umeona? Na anakushinda. Lakini mimi lengo la kunisainia sehemu, umekuja una akili yako timamu na unataka kuchora tattoo. So unajua tattoo bana inakaa permanent, eh? Ingawa sasa hivi tunafuta pia. Ila kuna maana ukinisainia pale inamaanisha umeridhia, mimi sijakulazimisha kuchora. Kwa hiyo tumekubaliana tunachora tattoo. Hiyo sio kwa huyo tu, mtu yeyote anasaini. Kwa hiyo hata yule akija nikishamchora bana tumekubaliana tunachora 1 2 3 hivyo. Una boyfriend, nilimuuliza una boyfriend akasema sina, pale atasema sina au naye, kama anaye mimi sitamwambia njoo naye. Na atanipa sababu kwa nini hajaja. Hivyo yani boss.
Okay, na ugumu kutoka kwa baby mama wako, labda mchumba wako ambaye labda unaye, yeye akwambiagi maneno yote bana, mzee mbona kama unazidi mipaka, unakuta unawachora watu sehemu fulani, yani wivu fulani wa mapenzi kutoka kwake haupati?
Da, mimi nina mke kwanza. Umeona, mimi nina mke. Alafu issue kama hiyo kwa mtu yeyote, kwa binadamu wa kawaida, wivu unajua ni kitu cha kawaida, yani ni cha lazima sana. Mke wangu mimi namshukuru sana. Kwanza ananisupport. Ananisupport, lakini inafika hatua kuna vitu fulani havipendi, umeona? Havipendi yani. Kwamba unachora vitu kama hivi. Sasa mimi kitu ambacho najua kucheza naye, nacheza na issue moja. Kuna kazi na kwanza mimi hata page yangu mimi kwanza na yeye hata haijui kwanza, hata siruhusu aiangalie, unaona? Hajui mimi page, labda kwenye page yangu Instagram nikimaliza natupia kazi zangu, yeye aone. Maana najua akiona ataumia. Sawa? Kwa ingawa ananijua fresh. Umeona? Na mimi najua bana hichi kitamuumiza, sitaki akione. Na kificha.
Okay, fine, tubakie hapo hapo kwenye page ya Instagram. Wale warembo ambao huaga unawaposti, washikaji ambao unawaposti, huaga kuna makubaliano ambayo mnayo kwamba wewe umepata ridhaa ya wewe kumposti na yeye amekubali kabisa, bana we posti kazi nioneshe hadi sura yangu. Huaga kuna makubaliano ambayo mnaingia?
Kama nitataka ni posti kazi kama kazi, nitamwambia hii kazi tuloifanya hapa, mimi huwa na tendency ya kuwa napiga picha na posti kazi zangu. Lakini huwa na tendency tena nyingine, labda nachukua clip, video clip. Kwa hiyo nitamuomba, vipi utapenda labda nikichukua video clip na sura ionekane? Akikataa basi mimi nitadili na kazi niliyoifanya. Mwingine anasema fresh, haina noma, mimi nachukua pote yani. Kwa hiyo lazima nitamuomba ridhaa.
Okay, umeshawahi kumtamanigi mteja wako mwenyewe? Kwa sababu watu tumeumbiwa na matamanio. Labda ushawahi kupigaga kazi ukasema da, huyu mtu nimempiga kazi yani design kama nimevutiwa naye, nifanye naye mambo fulani.
Labda mimi nikuulize kitu kimoja. Hivi kuna utofauti kati ya tamaa na sifa? Kwa mfano mtu unaweza ukampa sifa zake tu, unajua sijui nisemeje. Of course kwenye swala la tamaa, hapa niko kazini, sawa? Mimi naweza nikakuuliza issue moja. Ukienda hospitali au mama akienda hospitali kutibiwa, Anaweza akawa msichana mrembo, unaona, anaweza kusema piskari, ikaenda kutibiwa na ikaenda inatibiwa, labda ameenda kutibiwa hospitali, anaingia wodini, anakutana na daktari wa kiume, na huyo daktari anamwambia bana, vua nguo ili kuna vipimo fulani nataka nivichukue. Umeona? Yule yuko kazini. The same applied to me. Mimi mwenyewe naweza nikakwambia basi tunachora, okay, shusha nguo fulani, toa nguo fulani. Mimi niko kazini. Hata hivyo muda huo mimi nikwambie kitu. Concentration ambayo nitakokuwa nayo nakuwa na concentration ya kazi naenda kuifanya. Lakini concentration ya matamanio, tamaa tumeumbiwa zipo, sawa? Lakini tamaa zipo. Lakini sasa ni wewe mwenyewe unajitune vipi? Umeona? Kwa hiyo concentration, yani unatakiwa una concentrate na kazi, tamaa zingine zinapotea tu mzee.
Okay, fine. Umepita mtaani watu wanasema tattoo ni uhuni. Tattoo ni uhuni kweli?
Hapana, tattoo sio uhuni. Unajua tattoo sio uhuni. Tattoo zilianza zamani sana. Mimi nahisi, mimi waga naamini dhana moja, tattoo ilianzia Afrika. Sijui unakubaliana na mimi? Tattoo ilianzia Afrika. Na maana halisi ya tattoo ni michoro inayochorwa mwilini. Na ukiangalia hata hapa Tanzania makabila mengi sana yana michoro mwilini. Zile ni tattoos kwa Kiingereza. Kuna hawa wa Makonde, umeona? Kuna kabila gani tena lingine liko Ethiopia huko, wale wanajiwekea tattoos. Kwa hiyo hizo zilikuwepo. Sema kilichofanyika wenzetu huko abroad wame modify tu. Sisi zamani tulikuwa tunachora labda kwa kutumia vitu fulani, wino kama wino, sio wino, labda tunatumia miti shamba tunatengeneza napata wino, lakini wazungu wenyewe wametengeneza zaidi. Tumepata mashine, vipi vitu kama hivyo. Na watu wengi ambao wenye tattoo ni watu ambao ni maserebu. Ndio maana mtu anachukulia bana tattoo ni uhuni, lakini tattoo sio uhuni. Tattoo ni urembo wa ngozi. Ya, tattoo ni urembo.
Okay, fine. Tattoo ni very expensive sana. We tattoo yako ya mwisho, yani bei ya mwisho kabisa kuchora tattoo ni shilingi ngapi?
Bei ya chini kabisa unamaanisha, si ndio? Bei ya chini kabisa hapa mimi nacholea 25,000 hizi simple tattoos.
25,000.
25,000.
Na bei ya juu kabisa?
Bei ya juu mzazi hapo bana, unajua hapo bei haina limit. Tattoo inaweza ikaenda hata milioni 2, unajua. Inategemeana na kazi ya tattoo. Kwa hiyo inategemeana unakuja na kazi gani, mimi ndo nakupa bei. Kwa hiyo naweza nikakwambia bei ya juu labda ni milioni 1, hapana, kuna tattoo inakuja unaona hii inazidi. Kwa hiyo inategemeana na kazi yenyewe.
Umeshawahi kumchoraga mtu tattoo alafu ukakosea kumchora, yani akaja kulalamikia, mzee, mbona design kama umenichora vibaya?
Kwangu hiyo haijawahi kutokea mzee. Haijawahi kutokea mzee. Maana kabla hatujachorana tattoo lazima tukae siku moja kabla, yani tuidiscuss tattoo mimi na mteja wangu. Tunaidiscuss, tunaidesign na mdesignia. Kama kwenye ile design lo design mimi tattoo atasema ongeza kitu fulani, nitaongeza. Nitaandaa mchoro kwenye karatasi fresh. Anauangalia, naambia hii ndio tattoo utakayoichora. Atasema kama ameipenda atasema, kama anasema bana hichi kitoe, hichi kiweke, hichi kiweke, hichi kitoe fresh. Tukikubaliana sasa umeipenda fresh tunachora. Kwa hiyo obviously kashaipenda tangu awali, na hata tukichora sidhani kama ataikataa hiyo tattoo.
Tattoo ni maumivu.
Yeah, sio sana lakini. Tattoo ni maumivu ila sio sana. Wala ni mtu asikwambie eti inauma sana, hapana.
Una maneno gani ya mwisho ya kuambia washabiki?
Bana, mimi nataka kuambia kwamba waje wachore tattoo. Tattoo sio uhuni. Na tattoo haiumi kama wanavyosikia. Tattoo haiumi. Mtu asikwambie tattoo inauma. Mtu akikwambia tattoo inauma, mwambie kuonyesha amechora wapi tattoo. Wengi wanaosema tattoo zinauma ni wale ambao hawana tattoo. Tattoo haiumi. Waje wachore tattoo.
Waje wachore tattoo au sio? Bana, big time.
Nakubali sana.
Kabla hatujamaliza, wanakupataje watu wakitaka kuja kuchora hizo tattoo zenyewe ambazo umewaambia waje?
Kwa upatikanaji wangu mimi ofisi ipo hapa Singida mjini ambapo ni mtaa wa Majengo, barabara Salmini na Dr. Anda. I mean kwa Dr. Anda. Kwa hiyo hata kama mtu uko sehemu fulani Singida hapa mjini, kwa mfano unachukua bajaji au bodaboda, ukimwambia nipeleke kwa Dr. Anda, ukifika tu pale utaona ofisi, maana ziko opposite na kwa Dr. Anda.
Okay bana, tulikuwa na mtu mzima Sniper Ink Tattoo, au sio? Aishakupa maelekezo jinsi gani ambavyo unaweza ukampata. Mimi naitwa Robby, the PV Public Voice, behind of the camera I got my brother from another mother, Jaydanshined. Lakini kitu kimoja ambacho nakwambia tu, mimi leo lazima nijimalize hapa. Lazima nikae na mwanangu Sniper aniachie tattoo fulani hivi ambayo imenyoka sana. So unawe kama ni mpenzi, drop hapa kwake, alafu dondosha mchoro wote ambao unaukubali, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, Taarifa Africa TV, usiache kubonyeza alama subscribe. Heshima zetu tutakurudishia wewe hapo. Chao sana, next time, bye bye, we out.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.